Umejengwa katika eneo la kimkakati kwani upo karibu kabisa na kituo cha daladala, kituo cha mabasi, miundombinu ya machinga pamoja na kituo cha maegesho cha malori Kange. Mradi huu utaongezea halmashauri uwezo wa kutoa fursa za kiuchumi kwa wananchi wake. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa kitega uchumi eneo la kituo cha mabasi Kange Business Complex lenye ukubwa wa mita za mraba 13,080 na gharama za mradi huu hadi kukamilika ilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 8 milioni 768 916 689 na senti 51, ambapo malipo ya mhandisi mshauri ni shilingi milioni 605 laki 9 na 800 na gharama za mkandarasi ni shilingi bilioni 8 milioni 163 15,889 na senti 15.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mambo mengi makubwa yamefanyika katika nchi yetu. Sisi hapa Tanga tunajivunia tumepata fedha nyingi sana kiasi cha trilioni, sio bilioni, trilioni 2 na milioni 600. Ameeleza mengi hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Tanga. Ujenzi wa barabara umefanyika, lakini vile vile katika sekta ya elimu tulipata zaidi ya bilioni 159. Tumejenga shule mpya kabisa 27. Rais Samia oye! Lakini tulikuwa tunazo hospitali za wilaya tatu, mbili. Tumekwenda tumepata fedha karibu bilioni 36, zimejengwa hospitali za wilaya 6, lakini pia majengo ya dharura na jengo la wagonjwa mahututi tumeweza kupata katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeme sasa hivi katika vijiji vyetu 779 tumekamilisha katika vijiji vyote kasoro vijiji 30. Rais Samia oye! Na hivyo tumeambiwa na wenzetu wakandarasi wanaendelea na kazi, ifikapo mwezi wa 9 basi hivi vijiji 30 vilivyobakia vitakuwa vimekamilika.
Viongozi wote mnaosimamia mchakato wa kuwapata wapangaji wa jengo hili, jiepusheni na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine hawa watu hawajaomba, wanajua mpaka upeleke kitu. Sasa biashara hajaanza, wewe unamtaka alete chochote, mtaji wenyewe utabaki. Jiepusheni. Na wananchi, msisite kusema huyu anaomba rushwa. Nataka nirudie tena, wananchi msisite kusema huyu anaomba rushwa. Na wewe mtegee ili upeleke rushwa akamatwe, tuwaondoe hawa watu kwenye jamii yetu. Watumishi wa halmashauri, si mmesikia hilo? Si nimeisema hiyo? Kwa hiyo kuja ukamatwa sio ukasema mimi unanionea. Wananchi hawa wanahitaji maelezo safi, bayana na ya wazi, na waingie kwenye mchakato kwa uwazi. Napopata fursa ya kukutana na nyie na kuwaambia haya ambayo yanatokea ndani ya miaka mitatu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwamini rais wetu, tuendelee kumwombea rais wetu, tumuunge mkono rais wetu kwenye jitihada zake za kulifanya taifa hili lipate mabadiliko ya haraka, maendeleo ya haraka. Tunaelekea kwenye muungano. Muungano unasherekewa tarehe 26, siku tatu nne zilizobaki, na ni nchi nzima. Kitaifa inasherekewa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, tarehe 26 kuanzia saa 12 asubuhi. Lakini sherehe hizi zitakuwa na maelezo ya muungano huu yatakayotolewa na mkuu wa nchi. Hotuba ya kitaifa itatolewa tarehe 25 usiku wa saa 3, ili siku ile iwe ni burudani tu na shukurani. Utakuja na wageni wengi. Mpaka sasa nchi 7 zimethibitisha marais wanakuja kuungana wa Tanzania. Huu ni muungano ambao unashangaza duniani kote na hakuna kutetereka. Kama kuna mapungufu, tumeshatatua kero 15 kati ya 18 ili kufanya muungano uende vizuri. Kwa siku ile ni siku ya furaha. Viongozi wote mnaosimamia mchakato wa kuwapata wapangaji wa jengo hili, Jiepusheni na vitendo vya rushwa. Wakati mwingine hawa watu hawajaomba, wanajua mpaka upeleke kitu. Sasa biashara hajaanza, wewe unamtaka alete chochote, mtaji wenyewe utabaki. Jiepusheni. Na wananchi, msisite kusema huyu anaomba rushwa. Nataka nirudie tena, wananchi msisite kusema huyu anaomba rushwa. Na wewe mtegee ili upeleke rushwa akamatwe. Tuwaondoe hawa watu kwenye jamii yetu. Watumishi wa halmashauri, si mmesikia hilo? Si nimeisema hiyo? Kwa hiyo kuja ukamatwa sio ukasema mimi unanionea. Wananchi hawa wanahitaji maelezo safi, bayana na ya wazi, na waingie kwenye mchakato kwa uwazi. Napopata fursa ya kukutana na nyie na kuwaambia haya ambayo yanatokea ndani ya miaka mitatu ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwamini rais wetu, tuendelee kumwombea rais wetu, tumuunge mkono rais wetu kwenye jitihada zake za kulifanya taifa hili lipate mabadiliko ya haraka, maendeleo ya haraka. Tunaelekea kwenye muungano. Muungano unasherekewa tarehe 26, siku tatu nne zilizobaki, na ni nchi nzima. Kitaifa inasherekewa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, tarehe 26 kuanzia saa 12 asubuhi. Lakini sherehe hizi zitakuwa na maelezo ya muungano huu yatakayotolewa na mkuu wa nchi. Hotuba ya kitaifa itatolewa tarehe 25 usiku wa saa 3, ili siku ile iwe ni burudani tu na shukurani. Kutakuja na wageni wengi. Mpaka sasa nchi 7 zimethibitisha marais wanakuja kuungana wa Tanzania. Huu ni muungano ambao unashangaza duniani kote na hakuna kutetereka. Kama kuna mapungufu, tumeshatatua kero 15 kati ya 18 ili kufanya muungano uende vizuri. Kwa siku ile ni siku ya furaha.